Akakimbia mbio kuja kupanda mti huu wakati wanafunzi wa Yesu wanakuja. Angalia, naomba upate picha hii jinsi ambavyo Zakayo anakimbia mbio mbele kuja kupanda mti wa mkuyu, na wakati huo wanafunzi kwa mbali ninawaona wanatembea wakiwa wanaongea, wakiwa wanafurahi, wakiwa wanaongea. Akakimbia mbio kuja kwa ajili ya kupanda kwenye mti wa mkuyu. Anakuja mbio akafika katika mti wa mkuyu. Zakayo alipofika hapa akapanda, akajitahidi, akaamua kupanda. Piga makofi jamani! Zakayo anapanda, haleluya! Mti si mchezo. Kisha akakaa juu, akaanza kuchungulia kwa mbali, anamuona Yesu anakuja, akafurahi kumwona Yesu anakuja, kwa sababu alikuwa mfupi, alikuwa ni mfupi wa kimo. Yesu anakuja, anapunga mkono, anawapungia watu wa eneo hili la Yeriko. Na ndipo alipofika katika eneo lile, Zakayo amekaa juu ya mti katika kilele kabisa. Hakupanda juu ya mkuyu kuchuma matunda, no. Hakupanda juu ya mkuyu kupata kivuli, no. Alipanda pale kumwona Yesu, akamwona Yesu akafurahi. Na Yesu alipofika akamwambia Zakayo, shuka chini. Alright. Ninapenda tena niwakaribishe katika ibada ya leo. Marafiki popote pale mlipo, tunawakaribisha sana katika ibada hii ya siku nyingine ambayo Mungu ameruhusu iweze kupita katika macho yetu na tuweze kuwa pamoja. Tuko Summer Hill ambapo ni kambi la tofauti sana, kambi ambalo lina wanafunzi lakini pia lina staff na wafanyakazi wengine na pia paka washiriki wengine ambao wamekuwa pamoja nasi. Napenda niwakaribishe ili nijisikie kama niko kule kwangu ninapotokea Kongowe. Basi tusimame tunaposoma neno la Mungu. Mnakumbuka tulisema tunasimama kusoma neno la Mungu kwa sababu Mungu anaheshimiwa katika neno lake, lakini la pili, kama tunaheshimu wimbo wa taifa, tusimame tunaposoma neno la uzima katika kitabu cha Luka 19. Luka 19. Luka 19 mstari wa kwanza hadi wa 10. Mko tayari? Mko tayari? Tusome pamoja. Naye alipoingia Yeriko, alipita katikati yake. Na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri. Huyu alikuwa akitafuta kumwona Yesu ni mtu wa namna gani, asiweze kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo. Akatangulia mbio, akapanda juu ya mkuyu apate kumwona, kwa kuwa atakuja kuipitia njia ile. Na Yesu alipofika mahali pake pale, alitazama juu, akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Akafanya haraka, akashuka, akamkaribisha kwa furaha. Hata watu walipoona walinung'unika wote wakisema, ameingia nyumbani mwa mtu mwenye dhambi. Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimemnyang'anya mtu kitu kwa hila, namrudishia mara nne. Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahim. Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Somo la leo linasema kumwamini tajiri wa yote. Mwambie rafiki yako, jirani, jirani, kumwamini tajiri wa yote. Tuombe. Baba, ni wakati wako. Nitakaponyamaza, ujumbe wako utakuwa umefika kwa watu wako popote walipo. Ninakushukuru kwa kuwa umenena nami Nami naenda kunena na wana wako. Utubariki na utuongoze kwa jina la Yesu, amen. Jana tuliangalia kauli mbiu hii inayosema nitakwenda nikimtumaini Yesu, sio ngonjera. Kumtumaini Yesu ni wito ambao tumeitwa kama kanisa. Kila mmoja anapaswa aitikie. Sio ngonjera wala sio wimbo. Tunapozungumza nitakwenda nikimtumaini Yesu, sio tu ni chorus. Wengi wanaoimba nitakwenda hawaendi. Wengi wanaosema nitamtumaini Yesu hawamtumaini Yesu. Ndio maana nasisitiza kwamba ni vyema uelewe mapema ya kwamba kauli mbiu hii ina umuhimu iwapo utaifuata katika utendaji katika maisha yako. Kanisa, tunasemaje? Zakayo ni mmoja wa watu wa tofauti sana. Biblia inatueleza, na cha ajabu ni kwamba Luka peke yake ndiye anayemtaja Zakayo. Luka peke yake ndiye anayemwelezea Zakayo. Alikuwa ni mtu wa namna gani? Alikuwa ni kiongozi wa kukusanya ushuru, kiongozi wa TRA. Yeye huyu alikuwa na cheo, yeye huyu alikuwa ni tajiri na alikuwa anaishi Yeriko. Yeriko iko bondeni na ipo karibu na usawa wa bahari. Yeriko maana yake ni manukato. Kwa nini? Ni kwa sababu pembezoni mwa mji wake ilikuwepo mitende mingi ikiweza kutoa harufu nzuri, na ndiyo maana mji huu ukaitwa Yeriko, manukato. Anatokea mtu huyu aliyekuwa anaitwa Zakayo. Zakayo maana yake nini? Zakayo ni safi, pure. Zakayo aliweza kuwa ni mshiriki ambaye baadaye aliweza kuwasaliti washiriki wenzake. Aliamua kuungana na Warumi ili kusudi kuhakikisha ya kwamba akusanye mapato ya nchi. Kwa hiyo alisababisha kuwafanya watu waweze kutoa fedha kwa uchungu. Kwa Waisraeli na Wayahudi wote walimchukia Zakayo. Hawakumuona ni mtu ambaye anafaa. Alikuwa hafai, alikuwa hana marafiki, alikuwa hana ndugu ambao wanaweza kumjali. Ni kwa sababu watu wengi hatupendi kukatwa kodi. Watu wengi hatupendi kuweza kutoa fedha ziweze kujenga maendeleo, na kwa namna hiyo walimchukia. Na hawa watoza ushuru wengi wao walikuwa wanatoza kwa juu, kwa sababu ilikuwa ni kazi ambayo watu walikuwa wanajilipa, walikuwa wanakusanya kodi kwa dhuluma, walikuwa wanamsingizia mtu fulani kwamba robota lako limekuwa la kiasi hiki, kitu ambacho si sawa. Na kwa namna hiyo Zakayo alichukiwa na washiriki, alikuwa hana marafiki, alikuwa ni mtu ambaye pamoja na utajiri wake alikuwa akitembea kwa tahadhari, kwa sababu Wayahudi waliweka msemo kwamba ikitokea mtoza ushuru amedumbukia kwenye shimo, mwache afe, hakuna kumwokoa. Hivyo utaweza kuona picha ya huyu mtu tajiri, mtu mwenye cheo, mtu mwenye uwezo wa kuajiri na mtu mwenye uwezo wa kufukuza mtu kazi, alivyokuwa anaishi kwa shida. Lakini ninachopenda, haleluya, ninachopenda aliamua kumtafuta, kumwona Yesu. Kwamba sio tu kumwona Yesu, alikuwa anawaza Yesu ni mtu wa namna gani? Yesu ni mtu wa namna gani? Huyu ambaye tunasema nitakwenda nikimtumaini. Huyu Zakayo alikuwa anawaza Yesu ni mtu wa namna gani? Kwa nini alimuongoa bosi wangu aliyekuwa anaitwa Mathayo?
Oh, ni mtu wa namna gani? Ni mtu wa uwezo gani? Alikuwa na nguvu gani? Kwa nini aliweza kumbadilisha Mathayo akawa mtumishi wake? Alikuwa anatamani kujua hilo, na hivyo alitafuta namna nyingi za kwenda kumuona. Haleluya! Siku moja akaamua kuona mambo ni magumu, na watu wanasema Zakayo alikuwa na wakati mgumu. Kulikuwa na mti mmoja wa mkuyu, mti mkubwa ambao wakati wanafunzi walikuwa wanakuja kupitia Yeriko, kupita katikati yake, ndipo ambapo Zakayo akaamua kuja ili aupande huo mti. Mti mkubwa wa mkuyu ulikuwepo eneo la Kapernaum, na ndipo ambapo Zakayo akakimbia mbio kuja kupanda mti huu wakati wanafunzi wa Yesu wanakuja. Angalia, naomba upate picha hii jinsi ambavyo Zakayo anakimbia mbio mbele kuja kupanda mti wa mkuyu, na wakati huo wanafunzi kwa mbali ninawaona wanatembea wakiwa wanaongea, wakiwa wanafurahi, wakiwa wanaongea. Akakimbia mbio kuja kwa ajili ya kupanda kwenye mti wa mkuyu. Anakuja mbio akafika katika mti wa mkuyu. Zakayo alipofika hapa akapanda, akajitahidi, akaamua kupanda. Piga makofi jamani, Zakayo anapanda. Haleluya! Mti si mchezo. Kisha akakaa juu, akaanza kuchungulia kwa mbali, anamuona Yesu anakuja, akafurahi kumuona Yesu anakuja, kwa sababu alikuwa mfupi, alikuwa ni mfupi wa kimo. Yesu anakuja, anapunga mkono, anawapungia watu wa eneo hili la Yeriko. Na ndipo alipofika katika eneo lile, Zakayo amekaa juu ya mti katika kilele kabisa. Hakupanda juu ya mkuyu kuchuma matunda, no. Hakupanda juu ya mkuyu kupata kivuli, no. Alipanda pale kumwona Yesu, akamwona Yesu akafurahi. Na Yesu alipofika akamwambia Zakayo, shuka chini. Zakayo alikuwa mwanaume mfupi, alipanda juu ya mti kusudi amwone Yesu. Yesu alipofika akaangalia juu, akasema, Zakayo, waweza kushuka chini? Kwa sababu nitakwenda nyumbani kwako leo. Haleluya! Yesu akamwambia Zakayo, shuka, twende, twende, leo nitashinda nyumbani kwako. Na ndipo wakaondoka, wakawa wanafurahi. Zakayo ana furaha. Zakayo ni mfupi ndio, lakini ana furaha. Leo nimekuja kuambia kitu kimoja, rafiki zangu. Wengi tunasema Zakayo alikuwa mfupi ndio. Kwa nini alishindwa kumwona Yesu? Kanisa, kwa nini Zakayo alishindwa kumwona Yesu? Ufupi sio kisingizio. Ufupi sio sababu. Nimekuja kuambia wafupi leo mnaweza kumwona Yesu kwa jina la Yesu. Haleluya! Ufupi sio sababu, kwa sababu alivyopanda juu ya mkuyu aliongeza urefu kiasi gani? Alipofika kwenye juu ya mkuyu aliongeza mita 2. Bado ukimwangalia Zakayo wa futi 3 chini, bado akiwa juu ya mti bado ni wa futi 3 vile vile. Nataka niwaambie, ufupi wako sio sababu. Haleluya. Ufupi wako sio sababu. By the way, unampima Zakayo ufupi na nani? Nimekuja kuwauliza Wapare. Inasemekana Wapare ni wafupi. Unapimwa na nani ufupi wako? Nani ana kipimo cha kimataifa kinachoonyesha wewe ni mfupi, wewe ni mrefu? By the way, Zakayo hazungumzii ufupi wake. Haleluya.
Zakayo anatafuta solution, suluhisho, namna gani nimuone Yesu? Yesu ni mtu wa namna gani? Yesu ana uwezo kiasi gani? Yesu ana nguvu kiasi gani? Na ndiyo maana siku hiyo alifunga ofisi yake. Haleluya! Kama kulikuwa kuna mapato yanamtegemea Zakayo, siku hiyo hakukuwa na mapato, kwa sababu aliamua akafunga ofisi yake, akafunga chumba chake, kisha akaenda kwa ajili ya kumtafuta Yesu. Ninawashukuru kwaya, mmefunga nyumba zenu kuja hapa Same hili mumuone Yesu. Haleluya! Nawashukuru Sinai, leo mmefunga nyumba zenu, mmefunga biashara zenu, mmekuja kumwona Yesu. Haleluya! Wanafunzi wote mmefunga masomo kwa ajili ya kumwona Yesu. Haleluya! Mimi nimetoka mbali, nimekuja hapa nimuone Yesu. Haleluya! Ishu ya msingi ni namna juhudi zako zinapokutana na mkombozi. Na alipokutana naye Yesu alimwambia, shuka chini. Unachopaswa ushushe kiburi chako. Haleluya! Shusha ili uweze kuokolewa, ili uweze kuwa umtumaini Yesu, unapaswa ushuke katika level ya wenzako. Haleluya! Sikuelewi dada, sio unaangalia kwenye TV nasema haleluya. Shuka, shuka. Acha kujifanya wewe ni tajiri, shuka. Acha kujifanya una elimu, shuka. Acha kujifanya una uwezo, shuka. Haleluya. Shuka. Nani alimwambia huyu anaitwa Zakayo? Yesu anatujua sote. Haleluya. Anatufahamu kwa majina. Anajua huyu anaitwa Samueli, anajua huyu anaitwa John, anajua huyu anaitwa Elfadhili, anatujua sote. Kinachopaswa ni wewe kumtumaini Yesu. Haleluya. Na Zakayo, nawaza Zakayo siku hiyo alitoka peke yake, alirudi na Yesu. Haleluya. Zakayo alitoka akiwa mnyonge, anarudi akiwa na nguvu. Haleluya. Zakayo alitoka akiwa amekufa, anarudi akiwa na ufufuo. Haleluya. Anafika nyumbani ni shangwe. Na anapofika hakuna anayemwambia Zakayo tubu dhambi. Hakuna. Kwa sababu gani? Ukiwa na Yesu automatic unaamua kutubu dhambi zako. Amnielewi, ndio maana tamsemi amina. Yaani ukiwa na Yesu automatic unaamua kurudisha mali kwa maskini. Ukiwa na Yesu automatic unawasaidia wengine. Haleluya. Ukiwa na Yesu unatubu dhambi. Ukiwa na Yesu unaomba msamaha. Akasimama akasema, Bwana, mali zangu ninawarudishia maskini, na ikiwa nimemnyang'anya mtu kwa hila ninamrudishia. Empata picha, mimi Zakayo amenidhulumu milioni 5, narudishiwa mara ngapi? Mara 4. Nina milioni sasa 20. Haleluya. Zakayo huyu mtu ambaye alikuwa amedharaulika, hana marafiki, sasa ana Yesu Kristo. Haleluya. Nawatia moyo mchana wa leo, mpokee Yesu aweze kuwa tumaini lako. Mpokee Yesu kwa maana ataongoza familia yako. Kwa sababu Zakayo alisababisha Yesu abadilishe ruti. Yesu alikuwa na mikakati ya kupita tu katikati akiwa anaelekea maeneo mengine, kwa sababu hapa Yeriko ilikuwa ni njia panda ya kwenda mashariki au kwenda magharibi. Ilikuwa, hujanielewa, ilikuwa ni sehemu ambayo ni njia panda ya kwenda Yerusalemu au kwenda huku Kapernaum. Lakini alibadilisha ruti yake kwa sababu Yesu aliona juhudi, uaminifu wa Zakayo, tajiri, kupanda juu ya mti, alafu mti wenyewe ni wa mkuyu, kwa sababu huwezi kupanda kila mti, huwezi kwenda kila kanisa ukamkuta Yesu. Ni lazima uwe na uchaguzi, uweze kuchagua mti ambao unafaa. Na ndio maana alichagua mti wa mkuyu, ambaye akijua kwamba hapa ndipo Yesu anapita.
Alipofika pale alipokelewa kwa upendo. Nawatia moyo mchana wa leo. Je, unatamani Yesu akae katika maisha yako? Je, unatamani Yesu uende naye nyumbani leo? Je, unatamani uwe na Yesu darasani? Je, unatamani Yesu ajibu mtihani wako? Yesu yuko hapa. Haleluya. Siku moja niliingia kwenye mtihani na nilimwomba kwa uaminifu. Nilivyomaliza kuwafunua, nikaona maswali kama nayajua, nikaanza kujaza, nikajaza, nikajaza. Mwishoni nikasahau kuomba, nikakusanya mtihani. Tulipotoka nje, rafiki zangu wakasema, unajua tukitoka nje tunaanza kuambia majibu hivi na hivi. Nikagundua nimeenda chaka, yote nimekosa. Nikatafuta sehemu, nikaenda nikapiga magoti, nikamwambia Mungu, nimekosa yote, nisaidie Yesu. Mbona nilikuomba unisaidie? Nikaomba kwa uaminifu, kisha nikamaliza, nikanyanyuka, nikaondoka. Sikiliza nikwambie, mtihani ulivyotoka, mimi ndio nilipata yote. Waliojifanya kwamba nimekosa ndio walikosa. Hujanielewa. Ukiwa na mwaminifu mbele za Yesu, ukamwomba kwa dhati, Yesu anaingia ndani yako. Hicho ndio kilinigusa sana, ndio maana leo mimi ni mchungaji, kwamba kumbe ni jambo rahisi sana ukimwamini Yesu. Ndio maana wanafunzi, nataka niwaambie, huu ndio wakati wa kutengeneza maisha yako. Darasa la saba hivi karibuni mnaenda kwenye mitihani, ndio muda wa kusema Yesu, ninakuhitaji. Umwambie kwamba cha kutumaini mimi sina ila damu yako, na uhakika Yesu atakusaidia katika mtihani. Na shule hii itaweka jina la tofauti. Najua mmezungukwa na shule nyingi hapa. Vita hii si ndogo, na watia moyo, naweza mkafanya vizuri. Je, unamhitaji Yesu katika maisha yako? Je, unahitaji urudi naye nyumbani? Kama ndio hivyo, simama. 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 Nataka niwaombee watu ambao wanasema, Pastor, nahitaji Yesu awe rafiki yangu. Yeye ndiye tajiri wa vitu vyote. Yeye ndiye kila kitu. Nataka awe na mimi, aondoke na mimi, niende naye nyumbani. Haijalishi ufupi wangu wa uelewa, haijalishi ufupi wangu wa fedha, haijalishi ufupi wangu wa mali, namhitaji Yesu katika maisha yangu. Tembea. Hawa na wahitaji hapa. Tembea. Taomba maombi mafupi tu ya imani na Bwana atakutendea. Mungu awabariki sana kwa kutoa maisha yenu kwake. Amini ya kwamba utaondoka na Yesu siku ya leo. Asante mpige kinanda. Amini ya kwamba Yesu yuko hapa. Amepita katikati ya Same. Amen. Na kama ndivyo, ataondoka na wewe kwenda naye, aidha ni bwenini au ni nyumbani. Haleluya. Ndugu washiriki mlioko hapa, tumekuwa tukikichukulia kisa cha Zakayo kama visa vingine, lakini Yesu anahitaji Umuone kwa namna nyingine. Haya maisha ya usanii ya kusema unajifanya unajua hayatakusaidia kitu. Ni wakati wa kujua ya kwamba Yesu anapita, na ni muhimu ujue ya kwamba kama anapita, kwanza uwe katika sehemu sahihi kwa wakati sahihi.